Tanga, safari safari 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar na rais wetu mtarajiwa Ndugu Othman Masoud Othman, Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, mwenyekiti wa mkoa na viongozi mbalimbali, itifaki inaizingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niunganishe na hotuba ya kaimu mratibu kuhusu sheria namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 4 ibara ya kwanza e. Ibara ya kwanza inatoa sifa ya anayestahiki kuingia kwenye daftari. Sifa ya kwanza, awe Mzanzibari. Sifa ya pili, awe na umri unaofika miaka 18 na kuendelea. Sifa ya tatu, awe ni mkazi wa kudumu wa eneo analotaka kuandikisha kwa kipindi za zaidi ya miezi 36. Wananchi wenzangu, tume wana kauli mbiu kwamba kura ni haki yako, amani ni wajibu wako. Wananchi wenzangu, wajibu wetu namba 1 ni amani. Wajibu namba 2, tutakwenda kupiga kura. Moja kati ya amani ni kuilinda nchi yetu dhidi ya uvamizi wa wageni. Wale wote waliopelekwa kwenye matawi ya Chama cha Mapinduzi na wanajijua kwamba wao si Wazanzibari na wanajitambua wao hawajafikia umri wa miaka 18, sisi ACT ni waumini wa amani, tutailinda amani kabla ya siku ya kujiandikisha. Na nyinyi wenzangu, ni lazima muisimamie haki hii ya nchi yetu ya kulinda amani yake, na tunafanya hivyo kulisaidia jeshi la polisi lililobeba lawama kwa miaka mingi kwa kuieleka Chama cha Mapinduzi. Tunawajibika kuilinda nchi yetu na tunawajibika kuwatambua wasiokuwa Wazanzibari wasilikaribie daftari letu. Kama umepelekwa na kupewa assurance na mwenyekiti, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, tambua Zanzibar ni yetu sote. Kama si Mzanzibari, daftari halikuhusu. Mnafanya chaguzi za Tanzania, mnafanya chaguzi serikali za mitaa, hamumuoni Mzanzibari kutoka Zanzibar kuja Tanganyika kusaidia mgombea kushinda. Daftari hili, tuko kwenye mwaka wa kuinusuru Zanzibar, tuko kwenye mwaka wa mabadiliko. Wasiohusika haliwahusu. Ni lazima tufanye mabadiliko, na wanaopaswa kufanya mabadiliko ya kwanza ni Chama cha Mapinduzi, wa pili ndugu zetu wa vikosi vya ulinzi na usalama. Wote hawa hawana majumba ya hakika ya kuishi. Wote hawa wakistaafu baada ya mwaka wanapata stroke hawa. Wote hawa ni wagonjwa wanaohofia ajira zao hawa. Ni lazima wakubali mabadiliko, waondokane na madhila hayo.
Jeshi la polisi, sisi ACT tunakupendeni na tunakuoneeni huruma. Mnatupa mshangao mnapokaa upande wa Chama cha Mapinduzi kutuhujumu. Hakuna askari mwembamba, mnakonda kwa sababu ya dhiki, sio mazoezi. Tunakuhurumieni kwa maana ya huruma, kwa sababu mko kwenye nchi yenye utajiri wa kweli kweli, inafisidiwa na hawa mnaowalinda. Sisi mnahitaji mbadilike, na hili wananchi wenzangu, naomba mlisikilize kwa hisia. Kisiwa cha Unguja kina wanaume wanaofanya mapenzi na wanaume wenzao 4,048. Hawa ndio hawa watoto wenu mnaopeleka kutafuta kazi hawa. Nyie mwalijua hilo? Kisiwa cha Pemba wako 180 hapa. Hawa wote ni zao la utawala huu. Ndiyo maana wanajisifia kujenga nchi na njaa. Ndiyo maana wanajisifia barabara, nchi imefisidika. Sote Wazanzibari tunahitaji tuelekee kwenye mabadiliko. Huko ndiko kwenda kuinusuru nchi yetu. Mabadiliko ni sasa, na msimamizi sahihi wa mabadiliko hayo ni ndugu Othman Masoud Othman. Othman huyo anaifahamu njaa. Othman huyo anaifahamu ziki. Othman huyo anajua namna ya kushiba na kuto kushiba. Othman huyu ukilalamika njaa atakuletea chakula, sio barabara. Othman huyu ukilalamika dhiki atakuletea manufaa, sio dhiki juu yake. Othman huyu anataka kushinda bila kumwaga damu ya mtu. Tunawajibika kuelekea mabadiliko, na wajibu huu ni wangu mimi na wewe uliyekaa hapo. ACT Wazalendo, tarehe 4, 5 na 6 ni zamu ya mkoa wote kwenda kufanya mabadiliko, na mwenye kutakiwa kwenda kujiandikisha ni yule mwenye kitambulisho cha Mzanzibari na ambaye hajaingia kwenye daftari, na yule wowote walioingia kwenye daftari kabla wakafutwa na wana kitambulisho kipya cha Mzanzibari waende kwenye daftari. Asanteni kwa kunisikiliza.